Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Unafahamu ya kwamba kwa sasa Simba wanaendelea na usajili wa kimya kimya. Young Africans pindi atakapokuja kushtuka watajikuta nyota wao muhimu wote wameweza kuchukuliwa na kikosi cha Simba. Simba wana mpango wa kwenda kuibomoa Young Africans kwa hali na mali, kwa kila hali wamezamilia hilo, ukiweza kushuhudia kwa sasa zile unazohisi wewe ni tetesi, ila ndio ukweli asilia. Max Nzengeli, Clatous Chota Chama kurudi, lakini pia Feitoto ambaye nimekusogezea taarifa yake hapa uweze kujua yamefikia wapi. Unaambiwa mambo ni mazuri kwelikweli huko kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Sasa hivi unaambiwa amani ni shwari kabisa kwa wawekezaji wa klabu ya Simba, kwani wanaona ya kwamba tayari madili yao yameenda kutiki kwa kile kinachoonekana. Ni yapi hayo nimekusogezea hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Kings Media, jua kwamba kuna taarifa nyingi kweli kweli ambazo zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Kings Media, karibu tuzungumze kuhusiana na kile kinachoendelea Simba. E bana, kikosi cha Simba Sport Club wana Msimbazi, unafahamu shughuli yao ambavyo ilivyo pevu kabisa. Sasa hivi ndio wawakilishi pekee wa kombe la shirikisho katika hatua ya robo fainali, wakisubiri draw tu kuweza kutangazwa kuweza kujua wanakwenda kumenyana na nani ili waweze kuipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Sambamba na hayo, klabu ya Simba Sport Club ambayo kwa sasa unaambiwa mambo ni mazuri kweli kweli kwenye kikosi chao, ukiweza kushuhudia hilo ambalo linakwenda kutokea kwa wakati huu. Unaambiwa klabu ya Simba mara baada ya kuweza kuvamia kwenye kambi ya Young Africans kwa kuweza kuwachukua nyota wao muhimu, ikitajwa kwamba kuna Maxi Mpia Nzengeli ambaye kwa sasa ananukia ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Unafahamu ya kwamba Max Nzengeli amekuwa akitajwa sana kujiunga na kikosi cha soka cha hapa nazungumzia Simba Sport Club. Sasa Feitoto naye dili lake lile ambalo lilikuwa likiweza kuzungumzwa kwa muda, hatimaye mambo yanakwenda vizuri kabisa, ambapo inaelezwa kila kitu sasa hivi kipo wazi, sio mambo ya asili tena kuhusiana na Feitoto kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba. Sasa unaambiwa Simba kwenye mazungumzo ya kina kabisa na Azam ili kumalizana na dili lao lile la Feitoto ambao lilianzisha mapema kabisa mwanzoni mwa msimu huu. Tayari Simba wamefikia makubaliano binafsi na Feitoto kwa maana ya mshahara, bonus na usafiri, ambapo wamekubaliana na Feitoto kwamba atakuwa akipokea kiasi fulani cha pesa, lakini Fei amesema ndio kwa viongozi wa Simba, anachosubiri ni makubaliano ya Azam na Simba. Hadi sasa viongozi wa Simba na Azam wamekaa vikao vitatu na asilimia 99 ya viongozi wa Azam wamekubali kumwachia Feitoto, ila unaambiwa wanasubiri tu kutoa ama kupokea, hapa nazungumzia neno kauli moja kutoka kwa mmiliki wa Azam ambaye anasubiriwa kwa sasa. Hadi sasa mwenye timu ambaye anasubiriwa kuweza kumwachia Feitoto, ila viongozi wa Simba wanajitahidi kuweza kumushawishi ili aweze kutoa go ahead ya kuweza kumruhusu Feitoto kuondoka ndani ya kikosi hicho. Siku ya Jumatano tajiri Mo alimtumia tiketi ya ndege Fei ili wakutane Dubai kwa ajili ya mazungumzo, lakini Fei akwenda mpaka pale watakapokubaliana na Azam. Unaona bana, kwa hiyo unaweza ukashuhudia Fei amebakiza mkataba wa miaka miwili na Azam wenye kipengele cha kuvunjwa kwa dola 500,000 sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 322 na laki 5 kwa timu yoyote inayomtaka.
Fei anaweza kucheza msimu ujao ambapo dirisha kubwa likifunguliwa atajiunga na kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba wanasema ya kwamba kila kitu kimekwenda wazi kabisa. Utakwenda kushuhudia hilo litakapokwenda kujili, ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa.